Swala zima la maadili, lakini na wajibu wao kama vijana katika swala zima la utawala. Vijana ndio taifa la kesho, na tunajua swala zima la maadili ni swala endelevu. Ni kanuni na taratibu ambazo vijana tunategemea wafundishwe kutoka kwenye social, wawe socialized, wafundishwe kutoka wakiwa nyumbani, kwenye taasisi za familia, na vile vile wanapokuja kwenye vyuo tunatarajia pia kuwepo na kanuni na taratibu ambazo zinawalinda ama zinawaguide waweze kuendana na maadili. Tumejaribu kuwakumbusha vijana swala la utawala bora kwamba ni utawala ambao unazingatia kanuni za misingi ya kidemokrasia, uwazi, uwajibikaji, haki za binadamu na usawa. Kwa hiyo tuna hivi vitu viwili, maadili bora na utawala bora. Maadili na utawala bora vinaenda sambamba. Tunapoongelea utawala bora, vijana kama taifa la kesho ni lazima waweze kukuzwa wakiwa wanazingatia maadili yao, ili baadaye wanapokuja kuwa watawala waweze, hii isiwe kitu kigeni, swala zima la kanuni na taratibu lisiwe kitu kigeni. Kuna changamoto kubwa. Kwa nini tumeongelea swala la utawala bora na maadili? Changamoto ya mmomonyoko wa maadili kwa kipindi hiki kwa sasa, sio tu Tanzania bali dunia nzima kwa ujumla. Na changamoto hii ya mmomonyoko wa maadili inachangiwa kwa kiasi kikubwa na teknolojia, yaani swala zima la utandawazi, lakini na jamii ama familia kushindwa kutekeleza wajibu wao katika kuwagroom ama kuwalea watoto ili waje kuwa na maadili bora. Kwa hiyo tumeangalia kwamba hivi, je, nafasi yetu sisi kama shirika tunaweza tukawasaidia vipi hawa vijana ama tukawakumbusha tukawasaidia vipi hawa vijana katika kuwakumbusha maadili yao, lakini vile vile kuwakataza ama kuwaambia kwamba wabaki kwenye maadili yao na kukemea vitendo vya mmomonyoko wa maadili.
Naitwa Rehema Kilai Mayuya, ni kaimu mkurugenzi wa Taasisi ya Kuzuia Mmomonyoko wa Maadili Tanzania. Tumeanza na wanafunzi kwa sababu tunaona wanafunzi hawa kesho ni viongozi. Kwa hiyo kama hatutawapa maadili mapema, kesho tutakuwa na viongozi ambao watakuwa hawana maadili, hawatajua jinsi gani waishi na jamii ambayo wanaitawala, wanaisimamia kwa ujumla. Kwetu ni endelevu kupita katika kila vyuo kwa ajili ya kutoa elimu ya maadili na elimu ya uwekezaji kwa faida kwa kupitia taasisi ya UTT, ambao tunaona vijana wakati mwingine kuna vitu vinatokea, aidha ukatili kutokana na umaskini. Wakati mwingine mtu anashindwa kufanya vitendo vya maadili kutokana na umaskini, lakini iwapo kama mtu atakuwa na maadili, ni kwamba hivi baadhi ya matukio ni kwamba tutayapunguza katika jamii kwa kiasi kikubwa. Kifanyike ni elimu tunayoenda kuifikisha, tuifikishe kila mahali. Tunahitaji kwamba kuongea na wazazi, kuwapa elimu wazazi kwamba jinsi gani ya kuweza kuwalea watoto, viongozi wa dini kuelezea madhara ya kutokuwa na maadili, kwamba kuwapa hofu ya Mungu ili jamii iwe na maadili. Yale jamii yote itakapokuwa na hofu ya Mungu, atakapokuwa anaenda kanisani, ataenda msikitini, basi ile hofu atakapoambiwa, wale viongozi wa dini watakapowajibika kuhusu masuala ya kuelezea kuhusu madhara ya ukosefu wa maadili, basi tutakuwa na jamii bora.
Kwa majina naitwa Silvanus Vedastus, ni naibu waziri wa elimu, lakini hapa nimesimama kama nikiwa namwakilisha waziri mkuu wa chuo chetu cha elimu ya biashara. Tukizungumzia leo kongamano ambalo lilikuwa linahusiana na mmomonyoko wa maadili. Hakika nimejifunza vitu vingi binafsi, kwa sababu ni kweli kwamba maadili ya Tanzania hususan sisi vijana kwa sasa ni yako chini sana. Hivyo hii elimu ambayo imekuja hapa inakuja kutusaidia sasa vijana, hasa sisi wa chuo, kwa sababu ndo tunaongoza sana kudidimiza maadili sana. Kwa hiyo tumejifunza vitu vingi ikiwepo manufaa ya kukaa katika maadili yetu sisi kama Watanzania, lakini kama wanavyuo, lakini madhara yake ukienda kinyume na maadili ambayo yanakubalika na taifa letu. Kwa ni vitu vingi ambavyo tumepata kuviona na tumejifunza kupitia kwao. Lakini tumejifunza masuala ya utawala bora. Kama tunavyojua kabisa kwamba utawala unaenda sambamba kabisa na maadili. Leo hii huwezi kupata utawala au watawala walio bora zaidi kama maadili kichwani mwao hawana kabisa. Maana yake Ule uwezekano na uwepo wa maadili kwa mtawala ndio chanzo kabisa cha kuleta utawala bora katika jamii.